Jana muda kama huu tulikuwa na sehemu ya kwanza ya maisha ya Bathsheba aliyekuwa mwaminifu katikati ya zahama iliyokuwa inatendwa katika maisha yake mwenyewe, na namna ambavyo aliitikia hiyo zahama, alivyoikabili. Na katika wake za Daudi, Bathsheba ametajwa mpaka Wafalme ya Pili. Bathsheba ametajwa mpaka Agano Jipya. Ndiye anayeonekana anasimama kuhakikisha kwamba kiti cha enzi hakitaondoka katika Yuda hata atakapokuja yeye mwenye miliki. Mwaminifu katikati ya zahama. Na mchana huu karibuni katika dakika chache, sehemu ya kwanza, mke wa Pilato, wakili wa Yesu katikati ya zahama. Tunaelewa sana habari za Esther kama karibu hata kufanana, aliyetoa mhanga maisha yake kwa ajili ya Wayahudi, lakini anafanya hivyo kwa sababu ya ajenda ambayo Mungu aliiweka ndani ya taifa lile. Anaifanya kwa ajili ya wokovu. Aliona huu ni wakati na akasimama kumkabili mfalme wakati hana ratiba ya kuonana naye. Huyo ni Esther aliyegharimu maisha yake kwa ajili ya mpango wa ukombozi kwa taifa la Yuda. Lakini wakati vinakaribiana kufanana, yule alikuwa ni Mwisraeli, lakini mkewe Pilato si Mwisraeli. Pale alikuwa na taifa la Yuda, lakini hapa yuko yule mzao wa Daudi, yule ambaye alitamkwa anakuja kwa ajili ya ulimwengu. Huyu ni mwanamke aliyeamua kuvaa husika wa kuwa wakili wa Yesu wakati ambapo hakuna yeyote mahakama ile aliyekuwa upande wa Yesu. Nini kilitokea? Ilikuwaje? Tujifunze pamoja nami mchana huu. Maneno haya yanatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 27. Kwa hakika ni fungu moja tu ndio linalomtaja mwanamke huyu, fungu moja pekee. Na hivyo ni rahisi sana kutojua uinjilisti wa mwanamke huyu kwa sababu ni fungu moja pekee. Tofauti na Bathsheba, tofauti na kina Esther, yeye ni fungu moja tu, yani ushuhuda wake ni fungu moja pekee, lakini limeandikwa na mwangu wake ni mkubwa sana. Na kwa sababu hiyo tunaposoma lile fungu letu, sisi ni nuru kwa ulimwengu, katika ile Mathayo sura ile ya 5, tusome tena na ule mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, bali watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Dunia ina giza. Mkewe Pilato anakwenda kuangaza nuru katika ile zahama, gizani kabisa, gizani kabisa. Ili ujue giza lilivyokuwa, utasoma sura ya 23 ya Luka na sura ya 27 ya Mathayo kukusaidia giza ilivyokuwa. Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Hapa ni Pilato. Nimeacha pale juu kwa sababu ni habari ya Yuda Iskariote na kwenye lile baraza la Sanhedrini lenye maamuzi ya juu ya taifa ama dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo nimeacha hapo Yuda Iskariote Lakini anamalizia akisema nimesaliti damu isiyo na hatia. Unapoanzia mstari wa 11 kuendelea, mstari wa 11 mpaka mstari wa 14, hapa ni kwenye mahakama ya juu yenye mamlaka ya nani anakufa, nani anaishi. Na hii mahakama ilikuwa na hakimu mmoja aliyefahamika kama jeuri sana, Pilato. Anaitwa kwa jina lake, anaitwa Pontius Pilato. Yeye ni Pontius, lakini baba yake anaitwa Pilato. Kwa hiyo unapomuona huyu hakuwa gavana wa mzaa, alifahamika kwa ukatili, hakuna ambaye hakumfahamu. Pilato ndiye alikuwa gavana ama mahakama ya Yuda, ambako kesi hii sasa ni kesi pendwa na walio wengi walioona mwisho wa mafundisho, mwisho wa mbio zake zinaenda kufikia mwisho. Mahakama hii ilijawa na maskari wa Kirumi. Mahakama hii ilijawa na Wayahudi wa daraja la juu, Mafarisayo walijaa, makuhani wakuu kina Kayafa na Anania walijaa katika mahakama hii, na watu wenye sifa baradhuli waliowekwa tayari kwa ushahidi usio wa kweli walijaa ndani ya mahakama hii. Giza katika ile mahakama. Kwa hiyo mahojiano ya kwanza ni Pilato na Yesu, na ajenda ilikuwa hivi. Pilato alikuwa anataka kujua, je, wewe ni nani? Maana amemsikia wakieleza habari zake, wamemsikia, alikuwa na ushawishi wa kutaka kujua Yesu ni nani. Je, wewe ni mfalme wa Yahudi? Are you the king of the Jews? Ndio ilikuwa hasa alipokuwa anamhoji Yesu Kristo. Na miongoni mwa mambo ambayo Yesu alikaa kimya ni hiyo. Kwa nini alikaa kimya? Tutakuja kuona sehemu ya pili jioni. Lakini katika baada ya mahojiano hayo, kundi la sehemu ya pili ya sura ya 27 ya Mathayo ambayo ni kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 23, hapa ni watu wanajadiliana na Pilato. Na kinyang'anyiro kikuu kinachovutia ni wafungulie nani? Yaani Yesu akapambanishwa na Baraba, jambazi, tabia mbaya, katili, hakuna asiyemjua. Halafu anapambanishwa na Yesu. Kwa nini Pilato aliingia kumpambanisha Yesu na Pilato? Kwa sababu nini kinafanyika? Presha ilikuwa imepanda. Presha kwa Pilato ilikuwa ni kubwa mno, maana ameshakiri ya kwamba Yesu hana kosa lolote, lakini waliokuwa wamejaa katika ile mahakama wote wanamtaka Yesu auawe. Sasa akaona akili yake nyepesi, baada ya kumpiga viboko atawaridhisha, hawaelewi. Ingia niwafungulie nani kwa sababu ya sikukuu, Baraba ama Yesu? Akidhani watu watasema mumwache Yesu, lakini ni kama anaongezea mafuta, tufungulie Baraba, mwachie awe huru, tuishi na yeye, huyo ni nafuu mno, lakini mbaya ni Yesu. Yaani kinyang'anyiro kiko hapo, wachague kati ya mwovu mkuu na huyu anayeonekana hana hatia, ambao Pilato ameshawaeleza, na wote wakasema Baraba. Habari ya yeye huyu Yesu tuachie sisi, damu yake iwe juu yetu na kwa watoto wetu. Waliomba ombi gumu sana, muda sio mwingi watajibiwa. Walijibiwa awamu ile kwenye karne ya kwanza, lakini watakuja kujibiwa tena muda sio mrefu, kadri neno la Mungu linavyotuongoza tunakaribia mwisho. Na hivyo katikati ya hiyo pressure, Baraba na Yesu hana namna. Hapa umeingiza kwenye kona. Usipomshughulikia Yesu, wewe huna rafiki na Kaisari, kwa sababu Kaisari ndio alikuwa kiongozi wa dunia, na huyu Pilato amewekwa na Kaisari, mamlaka ya Kaisari. Kwa nini? Kwa sababu anajidai yeye ni mfalme. Ndio maana mahojiano ya Pilato na Yesu yalikuwa ni habari ya ufalme. Hivi wewe ni mfalme? Na Yesu alikaa kimya.
Na kwa sababu hiyo ukimwacha Yesu inajulikana kwamba unakubaliana na huyu mwanamapinduzi anayepindua mtawala. Sisi hatuna mtawala yeyote isipokuwa Kaisari. Kwa hiyo ilikuwa anataka kujua ni kweli wewe ni mfalme namna gani. Yesu akakaa kimya. Lakini kwa watu anawapataje wao? Wao wanataka awapambanishe Baraba na Yesu ili waende kwa Yesu ndiye aachiwe huru, Baraba ahukumiwe. Na mwisho ni mafungu yanayotikisa kabisa, yanasikitisha kabisa. Mstari wa 24 mpaka 26, Pilato alishindwa kutumia nafasi yake. Kwa sababu sizungumzii juu ya Pilato, nazungumzia juu ya wakili wa Yesu katikati ya zahama, naye ni mke wa huyu gavana, kiongozi katili, lakini ambaye yuko kwenye presha kubwa ya kukiri Yesu hana hatia ya kuuawa, lakini ya kulinda kiti chake na familia yake. Wakati kati ya hii presha kubwa, barua ilikuja. Naomba usome katika Mathayo sura ya 27, soma mstari wa 19 pekee. Yaani ni mstari mmoja tu, lakini ujumbe wake ni zaidi ya radi na dhoruba iliyosikika katika jumba la kimahakama. Hebu soma
Mstari wa 19 anasema, na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
19. Ndio. Kumwambia, ndio, Tutakuja kuiangalia jioni hayo maneno, mjumbe na ujumbe. Ujumbe ndio huu. Hebu angalia muda, angalia ile timing. Mtu mmoja akanajiuliza, anasema kwa nini alisubiri muda wote? Unajua kesi ya Yesu haikuwa ndio inaingia katika ile mahakama kwa mara ya kwanza, hapana, na wala sio mjadala wa mara ya kwanza. Unajua kuangalia jioni. Hebu ona kitu kinachofanyika hapa, muda wa huu ujumbe. Huyu mwanamke, historia inamtaja vizuri majina yake mawili. Aliitwa Claudia, baba yake anaitwa Procula. Claudia Procula. Huyu hakuwa Mwisraeli. Hakuwa Mwisraeli. Na mwanamke huyu wakati huu mume wake yuko kazini. Yuko kazini kabisa. Muda gani? Ni muda alipoketi kwenye nini? Kiti cha hukumu. Unaposikia kiti cha hukumu, mtu anapoketi kiti cha hukumu, unajua ndio hiyo lugha unayosoma kwenye Biblia ya kwamba ameketi kwenye kiti cha hukumu. Utaona kwenye mambo ya Warumi, utaona kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Mungu anapoketi kiti cha hukumu, maana yake hiyo ni official, yani yuko kwenye business ya kukata maamuzi, nani anaishi, nani anakufa, na kwa walio hai ama waliokufa. Na hii ndio muda wenyewe. What is the time? Alipokuwa anaketi, maana yake amesikiliza kule na kule, sasa anakwenda kuchukua hatua kuhusu Yesu Kristo. Huo ndio ulikuwa muda wake, timing ya hali ya juu. Lakini huyu mwanamke anachokifanya ni nini hapa? Wakati analeta ujumbe huu, ni wakati ambako hakuna yeyote aliyeonekana kusema chochote cha kumuokoa Yesu, chochote. Na kwa sababu analeta ujumbe, ujumbe wake ni huu: usiwe na neno lolote na mtu huyu. Ile lugha inamaanisha hivi, usitende kinyume na uhai wa mtu huyu. Maana yake ni kwamba usije ukapishana naye. Sasa anampatia maelezo kwa nini anaeleza hivyo, lakini maana yake usifanye chochote kinacholeta madhara kwake. Usichukue sheria yoyote ya Rumi kwa ajili ya kumkandamiza yoyote. Lakini hiyo ilikuwa ina gharama kwake, kwa sababu katika ulimwengu wa Rumi, mahakama inapokuwa imeitishwa na tayari hakimu ameketi, tena kwa ajenda muhimu kama hiyo, very sensitive agenda yenye mvutano mkubwa, Masikio kila mtu anasikiliza kitatokea nini. Yeye mwenyewe tu ana pressure imepanda na kushuka, anashindwa afanyeje. Mwanzoni akafikiri atafaulu, akamsukuma kwa Herode. Herode akamfanya duni, naye akamshinda, akamrudisha kwa Pilato. Yaani kila mtu alikuwa tayari asishughulike na kesi hiyo. Umewahi kuona umekutana na kesi ambayo kwa hakika hautamani ukutane nayo? Unahitajika ufanye maamuzi, lakini unajua gharama ya maamuzi hayo kwa huyu ama kwa huyu kuhusiana na wewe. Lakini yeye hapa anafanya gharama ya maamuzi kwa taifa la Yuda, lakini na maisha yake ya sasa. Anafanya nini ndani ya kipindi hicho, wakati ambako hakuna hata wanafunzi wake, hakuna tena. Biblia inasema yani aliposhtaki watu wakamshika wakamleta, wengine hata wakiwa njiani walimfuata kwa mbali. Yule aliyekuwa amesogea sogea karibu ni Petro, ambaye naye aliishia kumkana. Yaani hapa yuko Yesu, yuko Pilato, Sanhedrin imejaa, maaskari wamejaa, hana wakili, hana mtetezi, na wote wanaozungumza ni kipindi wanataka wammalize wote. Ni ndani ya kipindi hicho ndipo maazimio yanakwenda kufanyika. Ujumbe ukafika mezani. Ujumbe huu ulikuwa ni hatari kwa Klaudia. Katika karne ya kwanza, nafikiri hata mpaka sasa hivi, walipokuwa wakitaka kufanya maamuzi, sio tu kwa Yesu Kristo kama tulivyoona sasa, lakini kwa mara popote pale, hapakuruhusiwa mtu yeyote kuingilia kati, anybody to interrupt. Na yeyote anayeingilia kati ile kazi isifanyike, gharama yake ilikuwa ni kubwa. Jaribu hata leo uende mahakamani, inapofikia hatua kama hiyo, kwanza hata simu umeambiwa zima na chochote kinaweza kufanyika, kwa sababu pale ni mahakamani. Ukikiuka tu usije ukasema sikuwa najua sheria. Usifikiri wameanza hapa, zimekuwepo nyingi, zimenukuliwa kutoka kwa Warumi. Na kwa sababu hiyo kitendo cha huyu mwanamke kuinterrupt, ameketi kwenye kiti cha hukumu, ilikuwa inagharimu maisha yake. Kwa hiyo kitendo hiki kilikuwa kinamwambia mayafuatayo: moja, unagharimu maisha yako. Mbili, unagharimu ndoa yako. Ni mke wa Pilato huyu. Na usisahau Pilato hakuwa mtu wa kawaida, katili hujawahi ona. Ndani ya kipindi hiki ambacho hamna yeyote, sauti yoyote ya kumtaja Yesu Kristo, ndio kipindi ambacho Klaudia alisimama kwenye chumba la mahakama mbele ya kuhani, hakimu katili, na wakati ambako watu wengi walioko pale wako upande wake. Na sasa ndani ya kipindi hicho ndicho aliposimama, usifanye chochote na mtu huyu, bila kujua itakuwaje baadaye. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa nini somo hili kwangu na kwako tunapoendelea nalo jioni? Yako maeneo ambayo tuna visingizio, nilikuwa kwenye kona, sikuwa na cha kufanya. Ni ndugu yako wa damu, wenye mamlaka wamedhibiti kwenye kikao cha familia, na unajua uovu unaofanyika na unaona ningelifanyaje. Klaudia anataka kutueleza hivi, hautakuwa na kisingizio chochote isipokuwa tu cha kulinda uhai wako. Ikiwa utakubali uhai wako upotee, hakuna kisingizio, hakuna nini mbele ya mtu yeyote aliye katili kwa namna yoyote ile. Waweza kuwa wakili wa Yesu katikati ya zahama, bila kujali ni nani yuko pale. Kinachotufanya tusiweze kuwa wakili wa Yesu ni kwa sababu tunalinda ndoa, ni kwa sababu tunalinda tumbo, ni kwa sababu tunalinda mahusiano na watu kuliko kuangalia mahusiano haya na watu yakoje juu ya uhusiano wangu na Mungu. Katika saa ile ya ukimya kabisa, tutakuja kuangalia jioni, kwa sababu amesema, kwa sababu nimeteswa mengi katika nini?
Ndoto, na ile ndoto tutakuja kuiangalia hapo. Mathayo hajaisema imetoka wapi, tutakuja kuifuatilia nani alileta ndoto mpaka anasema nimeteswa, I suffered. Sio kwamba Mungu alimchukua akampiga viboko, lakini alimletea picha yote, scenario ilikuwa inafanyika, jinsi Kristo alivyo na jinsi ambavyo ulimwengu unakwenda kutenda juu yake. Na kwa sababu hiyo moyoni aliumia, alisikitika, akateseka. Usifanye hiyo, usifanye ilidai damu yake, ilidai ndoa kuharibika. Damu na ndoa. Tunapoitwa kufikia ulimwengu wangu katika saa kama hii, wakati Esther pekee ndio anaweza kumfikia mfalme kinyume na sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika, ni wakati kama huo huo ni Klaudia anaweza kumfikia hakimu, lakini ni mume wake, kwa gharama ya damu yake, kwa gharama ya kuharibika kwa ndoa, kufikia ulimwengu wangu. Kila mwanamke bila kujali mume wake ni nani katika serikali, katika dunia hii, ni nani katika aina yoyote ya uelewa, bila kujali kule yeye ni mwanamke tu, wengine hao wote ni ndugu wa mume, sijui ni nani. Unaona kabisa kesi inayotengenezwa inakwenda kuharibu Yesu Kristo. Ataweka hicho kwa mwanamke yoyote ikiwa atakubali kupoteza nafsi yake. Hatajwi sana yule mama. Lakini niwaambie, aliufikia ulimwengu wake na anasubiri Yesu aje mara ya pili. Hatajwi sana, ni hilo fungu moja pekee, na ni Mathayo tu ndio ameandika. Wakati wa hofu, wakati kila mtu hakumkubali Kristo, mama yule alisimama mahakamani kwa kupeleka mjumbe mwenye ujumbe, usi bila kujali baada ya hapo nini kitaendelea. Tafakari maneno hayo kwa gharama ya uhai wako, uhai wangu na ndoa yako. Na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Tusimame tuweze kuomba. Asante Mungu wetu, siku zote hujawahi kosa mtu atakayeufikia ulimwengu wake. Safari hii ulimuita Klaudia. Mwanamke aliyesimama hapa ana mahusiano na mwenzi wake, ana mahusiano na mtu fulani mara fulani. Wakati ulimwengu unapokuwa giza totoro, tusaidie kutotafuta udhuru na visingizio. Wewe ni Kristo unayepotoshwa, unayechafuliwa, unayeharibiwa, tena hata na vyombo vya kisheria, mahakama za kidunia, katika vikao halali vya kifamilia na ukoo, katika taasisi mbalimbali ambazo wenzi wetu ni viongozi wakubwa. Tusaidie, mtu atapata nini kwa kupoteza nafsi yake? Ama mtu atoe nini? Tusaidie nuru yetu kuangaza, ingawa katika kuangaza yaweza kugharimu uhai wetu binafsi. Umesema tukiupoteza kwa ajili yako tutaiona nafsi yetu. Tufundishe kupitia kwa mama huyu Klaudia, tupatie ujasiri wa kufanya hivyo duniani tunaposubiri kuja kwako mara ya pili. Kwa jina la Yesu, amina.